Glory to God. Huyu sasa wa Belgium ambaye nilikuwa nazungumza pia hapa, alikuwa anateseka baada ya kufuatilia operation Komboa Familia na kumwaga mafuta na maji ya upako sehemu anayopaki magari yao na jirani zake.
The Legion, the one I mentioned about, was suffering the following Operation Deliver Family, pouring the anointed water at the place where they parked the car and the neighbors.
Asubuhi anakuta paka mweusi amekufa, anaamini amefunguliwa.
The morning found a dark cat dead and believe is delivered.
Wewe unasema sasa Ulaya inakuwaje mapaka?
You say in Europe, how does that happen?
Hapo wanapaki gari hapo
That's where they park the car.
na paka mweusi hana madoa.
Now a dark cat with no spots.
Mtaona mambo hamjawahi kuyaona.
You'll see things you have never seen before.
Glory to God.
Glory to God.
Amen. Tusome hiyo.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Asia, anaishi Belgium.
Aha.
Anasema mimi na binti yangu kila siku saa 3 huwa tunafuatilia Operation Komboa Familia.
Aha.
Tunanyanyua maji ya upako na mafuta upako kama mtume anavyotuelekeza.
Aha.
Tunamwaga maji ndani nje, ndani na nje kwenye gari letu.
Aha.
Lakini leo tulivyoamka tukamkuta huyo paka mweusi amekufa bila kuguswa wala kugongwa na gari.
Aha.
Tuna imani kubwa Mungu ametufungua na tuna imani kwamba vyote vilivyokuwa haviendi vitafunguka. Hapo ni sehemu ambayo tunapaki magari yetu, mimi na jirani zangu, lakini huwa namwagia maji ya upako kwenye gari langu tu. Tumefurahi na tuna imani kubwa tumefunguliwa.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Glory to God.
Hii ni Belgium.
This is Belgium.
Pastor Jonathan, Belgium. Ulaya huko.
Huku ni Ulaya kabisa. Yani hapa tunaona kwamba dunia ni ile ile.
Dunia ni ile ile.
Dunia ni ile ile. Lakini hatukufikiri kwamba tunaweza tukapata shuhuda kutoka Ulaya, Belgium, mapaka yamekufa kwa mafuta ya upako.
Mapaka. Aha.
Na hii ni ishara ya wazi kwamba hata huko nako wanakuhitaji mtume.
Wanahitaji mkono wa Mungu.
Wanahitaji neema na mkono wa Mungu. Na kiukweli ni kwamba hii ni ishara ya wazi kwamba hapa ushirikina ulikuwa unaendelea kwenye mazingira haya.
Ushirikina ulikuwa unaendelea.
Yes. Lakini kwa mkono wa Mungu na tayari wamefunguliwa na wataendelea kuona matendo makuu ya Mungu.